Budi kutambua mchango wa Wizara ya Fedha katika mafanikio ya mradi huu, ikiwemo aliyekuwa Waziri wa Fedha wakati wa mradi huu unapoanza, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ambaye sasa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Waziri wa Fedha wa sasa Dr. Mwigulu Nchemba, mlipaji mkuu wa serikali, na wataalamu wote wa Wizara ya Fedha ambao walifanikisha kubana huku na kule na kufanya tuweze kumaliza vipande hivi viwili na kuanza vipande vingine kwa rasilimali au fedha za ndani. Na pia ni muhimu kukumbusha kuwa mradi huu umepokea tuzo mbili katika mikutano mbalimbali ya kimataifa kwa namna ulivyoundwa, yani structure yake umetufanya tupokee tuzo mbili za kimataifa na hivyo kupelekea kupunguza gharama zake kwa serikali. Aidha, naipongeza Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa uwezeshaji na ufuatiliaji, ikiwemo kufanya uhakiki due diligence kwa makampuni au kampuni zinazoshiriki kwenye mradi huu. Waheshimiwa viongozi na wananchi wote, nihitimishe kwa kuwashukuru viongozi na wananchi wote wote mliojitokeza kwa wingi kwenye tukio hili la kihistoria. Kupitia kwa Mheshimiwa Spika, naomba nilishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada wake na ushirikiano mkubwa unaoendelea kutoa kwa serikali kutuongoza vyema kuweza kukamilisha miradi ya aina hii. Niwashukuru sana wasanii waliotumbuiza, lakini pia na waandishi wa habari wanaorusha tukio hili, lakini kabla ya tukio hili waliokuwa wakitoa habari mbalimbali kuhusu mradi huu na kuendelea kutoa habari mbalimbali kuhusu mradi huu hadi unapokwenda kumalizika, na niwaombe muendelee kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kutamka kwamba miundombinu ya reli ya kiwango cha kimataifa, majengo ya stesheni na huduma za usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma sasa zimezinduliwa rasmi.
Asante, naomba tusimame kwa heshima na taadhima. Peperusha bendera, piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nawashukuru na muomba Mungu aibariki reli yetu, Mungu aibariki Tanzania, na asanteni kwa kunisikiliza. Naomba tukae na taarifa ndogo. Nilisema nitatoa majina ya vituo au stesheni. Sasa ADC amenipenyezea kitu hapa ambacho kimeshafanyiwa kazi na wataalamu, na majina ya vituo yatakuwa kama ifuatavyo. Kituo cha Dar es Salaam, station ya Dar es Salaam pale kwenye jumba la Tanzanite, pale tutalipa jina la Magufuli kwa sababu ndiyo ameanza ujenzi. Kituo cha Morogoro, Waruguru wale ndugu zao Wakwere, pale tunampa jina station ya Kikwete pale Morogoro. Hapa Dodoma, kwa sababu ndio makao makuu, hapa tumetoa jina la Samia. Station ya Tabora, niliambiwa Mzee Mwinyi alikuwa anapapenda sana Tabora, kwa hiyo tumetoa jina la Ali Hassan Mwinyi kwa station ya Tabora. Station ya Shinyanga, hapa tumetoa jina la mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume. Station ya Mwanza itapewa jina la baba wa taifa Mwalimu Nyerere, atashika Mwanza. Na station ya mwisho Kigoma, kwa sababu zilizoelezwa na wataalamu, tumelipa jina station ya Mkapa. Sasa jinsi stesheni zitakavyojitokeza, basi viongozi waliobaki tutatoa majina kwa stesheni zinavyojitokeza. Kama nilivyosema, kule Kigoma tuna wingi ya kutoka Uvinza kwenda Msongati.
Na kule kutakuwa na stesheni tatu kubwa ambazo tutakuja kuzipa majina baadaye. Asanteni sana.
Naomba tusimame jukwaa kuu.